Katika Ukristo tunaamini ya kwamba pasipo kumwagika damu hakuna msamaha wa dhambi, na wahubiri wengi wamekuwa wakihubiri hivyo duniani kote, na huo ndio msingi mkuu wa Ukristo, yaani damu. Kwa nini tunasema kwamba damu lazima imwagike ili dhambi iweze kusamehewa? Katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 22 inasema ya kwamba pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo. Maana yake pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Ningependa siku ya leo tujifunze kwa nini, kuna nini katika damu, Biblia inasemaje? Kwa sababu majibu yote tunayapata katika Biblia. Kabla ya kuelewa vizuri haya mambo, ni vyema tuzingatie vitu vitano ambavyo naenda kuvisema. Kama hivi vitano mtu ukivifahamu, basi vitakuwa vimekufungulia ufahamu mzuri wa kuelewa kwa nini tunahubiri habari ya ondoleo la dhambi linalosababishwa na kumwagika damu, na kwa nini Biblia kila wakati imesisitiza ya kwamba damu lazima imwagike ili dhambi iweze kusamehewa, na ni damu ipi hiyo ambayo inapaswa imwagike ili dhambi iweze kusamehewa. Kitu cha kwanza ni vyema tuzifahamu sifa za Mungu ambaye sisi Wakristo tunamwamini. Mungu kwanza, kitu cha kufahamu, Mungu ambaye sisi tunamwamini ni mfalme aliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote. Na huyu mfalme amejifunua kwetu zaidi kupitia maandiko matakatifu, yaani Biblia. Tunaamini ya kwamba Biblia pekee ndiyo inayoweza ikamuelezea Mungu ni nani, ikazieleza sifa za Mungu, si kitabu kingine chochote kile. Na Biblia pia inaendelea kuzitaja sifa zake, ya kwamba ni mpole huyu Mungu, lakini pia ni mwenye huruma. Biblia inasema kwamba huyu Mungu ni wa ajabu kwa sababu ana nguvu nyingi, hata hivyo nguvu zote ni za kwake, lakini pia anajua mambo yote, hakuna kitu hata kimoja kilichofichika kwake au kinachoweza kufichika kwake, vyote anavijua. Lakini Biblia inamtaja kwamba yupo kila mahali katika kila muda. Kwa mfano sasa hivi yupo mahali hapa duniani, yupo mbinguni, yupo kwenye nyota, yupo kwenye mawingu, yupo kila mahali, ndani ya mti, juu ya mti, chini ya mti, kwenye miamba, sehemu zote yupo. Lakini pia Biblia inataja kwamba huyu Mungu ni wa milele na milele, hana mwanzo wala mwisho, hana baba wala mama. Alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo, na utawala wake ni wa milele. Lakini pia ndiye anayefanya kila kitu kikae mahali pake. Ukiona mambo yanaenda katika ulimwengu, kwamba ulimwengu unalizunguka jua, yani dunia yetu ya sayari yetu ya dunia inalizunguka jua, nayo inajizungusha, nayo inazungukwa na mwezi, kanda mivutano na kila kitu kinavyoendeshwa, maisha yanavyoenda, vyote hivyo ni kwa sababu ya huyu Mungu. Lakini pia sifa nyingine ambao watu wengi ambao huwa wanaichanganya sana, wengine huenda mbali zaidi na kusema kwamba Wakristo tunaamini katika miungu watatu, lakini sio kweli. Wakristo tunaamini Mungu mmoja atendaye kazi katika nafsi tatu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sio miungu watatu, ni Mungu mmoja. Jina lake anaitwa Yahweh, jina lake anaitwa Yehova na majina mengine ambayo Biblia imeyataja, lakini ni mmoja. Lakini pia Biblia inasema kwamba huyu Mungu ni mtakatifu, hana dhambi. Maana ya neno mtakatifu, hana dhambi. Biblia inataja kwamba hakuwahi kuwa na dhambi, hatakuwa na dhambi, na wala hana dhambi yeye mwenyewe. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 26 inasema, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa ili kwamba muwe watakatifu. Hilo neno Bwana ndiyo yule Mungu ambaye sisi wa Kristo tunamwamini na hata Wayahudi wanamwamini. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 1 mstari wa 15 anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Lakini pia Biblia inasema kwamba huyu Mungu ni mwaminifu, habadiliki na wala si kigeugeu. Hii ni sifa moja, mwaminifu au habadiliki au si kigeugeu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9 inasema, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kuzishika amri zake hata vizazi elfu. Katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 6 inasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 35 inasema, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Lakini pia katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 8 inasema, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Lakini pia Biblia inamtaja kwamba Mungu huyu ni mwenye upendo, anajua jinsi ya kupenda tofauti na sisi wanadamu. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 Biblia inasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8 Biblia inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 13 inasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Na haya maneno aliyasema Yesu masaa machache kabla ya kwenda kuanguka katika msalaba. Alikuwa akiwaambia wanafunzi wake ya kuwa Mungu ni upendo na anaenda kudhihirisha masaa si mengi kutoka hapo ya kuwa anampenda mwanadamu. Lakini pia Biblia inamtaja kwamba Mungu ni hakimu. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 6 inasema, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Kwa hiyo Mungu huyu ni hakimu. Hizo ni sifa za Mungu ambazo tumezitaja kwa uchache, lakini ni muhimu kutusaidia kujua kwa nini damu inahitajika ili dhambi zisamehewe, ikiwa ni jambo la kwanza hilo. Lakini jambo la pili ambalo inatakiwa tulifahamu ni uwezo wa kufanya maamuzi. Uwezo wa kufanya maamuzi. Mungu aliumba ndio, lakini binadamu alimuumba kwa utofauti, kwa kumpa nafsi. Na nafsi ni muunganiko wa vitu vitatu, yani akili, hisia pamoja na uwezo wa kufanya maamuzi usioingiliwa. Yaani mwanadamu amempa nafsi. Yaani Mungu amempa mwanadamu nafsi ambayo ina maamuzi yasiyoingilika. Na ndio maana watu wanafanya dhambi, ni kama vile Mungu anaangalia tu, japokuwa ameweka siku atakapokuja kuhukumu uovu. Angeweza kuwazuia, lakini kwa nini Mungu hawazuii? Kwa sababu amewapa nafsi waamue wenyewe kumtii Mungu pasipo shuruti au wasimtii.
Kwa sababu Mungu amemuumba mwanadamu na hii sifa kubwa, ambapo mwanadamu anakuwa kama si roboti mpaka Mungu abonyeze button ili mwanadamu aende. Basi Mungu aliweka mipaka ambayo mwanadamu hakutakiwa kuivuka, na hii mipaka inaitwa sheria. Na adhabu ya kuivunja sheria, kama tunavyofahamu, tunaona watu wanapelekwa magerezani wanapozivunja sheria za nchi. Vivyo hivyo kwa Mungu ni hivyo. Mtu anapofanya dhambi, yani anapoivunja sheria, kunakuwa na adhabu yake. Na Mungu ametangaza kwamba adhabu ya dhambi ni kifo, ni mauti. Na mauti ambayo inaonyeshwa hapa katika Biblia ni jehanamu ya moto, ni gereza ambapo nafsi hii itaenda kufungiwa na itakaa huko milele na milele. Yaani jehanamu ya moto, sehemu ya mateso, kwa sababu Mungu ni Mungu wa milele. Ndiyo maana katika kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 20 inasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17, Mungu alimwambia Adamu, ukila matunda ya mti niliyokukataza hakika utakufa, utakufa hakika. Hilo likiwa ni jambo la pili, uwezo wa kufanya maamuzi ambao Mungu alimpa mwanadamu. Sasa jambo la tatu ni hili, mpango wa watu wote, mpango wa Mungu kwa watu wote. Na hapa nipende tuelewe ya kwamba sisi sote tulikuwepo kabla hata ya dunia kuumbwa. Tulikuwa kwenye mpango wa Mungu. Yaani hata Adamu asingefanya dhambi, bado sote ambao waliokuwepo katika uso wa dunia, wanaoendelea kuwepo na watakao kuwepo, walikuwa katika mpango wa Mungu. Kwa maana makusudi ya Mungu huwa hayapanguki. Japokuwa tumezaliwa kwa bahati mbaya, tumekuta dhambi imekwisha kuingia ulimwenguni, lakini hata dhambi isingeingia, bado sote tungezaliwa sote. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 4, Biblia inasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Umeona, Biblia inaonyesha ya kwamba sisi tulikuwepo kabla hata ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Tulikuwa tayari kwenye mpango maalum wa Mungu. Lakini tumezaliwa katika dunia ambayo tayari ilikuwa imeshaathiriwa na dhambi, kutoka katika dhambi ya Adamu. Na kwa sababu Adamu alikuwa amefanya dhambi, ile dhambi imekuwa ikirithishwa vizazi na vizazi mpaka sisi leo imetupata katika kizazi chetu. Na kadri binadamu watakavyoendelea katika dunia hii, watakavyoendelea kuwa katika dunia hii, dhambi itaendelea na kuendelea na kuendelea, na kila atakayezaliwa atakuwa ni mwenye dhambi. Ndio maana katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 18 inasema, kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu. Na kwa sababu Adamu ni baba yetu sote na aliambiwa hakika utakufa, hakuambiwa Adamu peke yake, badala yake waliambiwa wote wana wa Adamu pia. Kumbuka hata Eva alitokana na Adamu. Kwa hiyo sote tumetoka katika Adamu, na dhambi hiyo inawatafuna watu wote ambao tu wanatokana na mapenzi ya mwanaume na mwanamke. Vinginevyo azaliwe mtu ambaye hatokani na mapenzi ya mwanaume na mwanamke. Na ndiyo maana Yesu Kristo alizaliwa na bikira ili kuondoa hii hali ya dhambi ndani yake itokanayo na kuzaliwa na Adamu. Hiyo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne, ni njia panda. Kwa nini njia panda? Na hii njia panda inamhusu nani? Mwanadamu ametenda dhambi na Mungu tayari ameshaweka hukumu na amemwambia Adam ya kwamba utakufa hakika. Kwa hiyo hapo kuna shida, inabidi mwanadamu afe, atupwe katika jehanamu ya moto. Kumbuka Mungu alitumia mavumbi kuumba huu mwili na akapulizia pumzi, mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo katika dunia hii ingefika wakati mwanadamu huyu akaondoka, roho yake ikaondoka katika mwili, mwili ukarudi mavumbini na roho ikamrudia Mungu. Alafu ile roho au nafsi ikahukumiwa sasa kifo, jehanamu ya moto. Na kwa sababu hiyo mwanadamu amekwisha kutenda dhambi ili mpasa hukumu. Lakini tunafahamu ya kwamba Biblia inafundisha Mungu ni mwenye upendo na kwamba anampenda mwanadamu. Lakini mwanadamu huyu yupo kwenye shida, na kama jinsi ufahamuvyo ndugu yangu, wewe pengine umeshawahi kupenda. Aidha unampenda mamako au babako au ndugu yako au jirani yako au rafiki yako au mpendwa wa maisha yako, mpenzi wako au mke wako au mume wako au mtoto wako. Unapompenda mtu unakuwa tayari kumsaidia pale anapoingia katika shida, na kwa Mungu ni zaidi, kwa sababu alimpenda mwanadamu, alitaka kumsaidia, japokuwa yeye mwenyewe Mungu kwa sheria zake zinasema mwanadamu itakuwa afe. Njia panda inakujaje? Ya kwamba Mungu ni mwenye upendo na mwenye huruma, lakini huyo huyo Mungu neno lake halibadiliki. Kwa hiyo inabidi achague kitu kimoja, achague kumpenda mwanadamu, amsamehe hivyo hivyo, ila kuwepo na gharama ya kulipa, yaani ile sifa ya uungu ile ya kutokubadilika isiwepo tena, au achague sifa ya uungu ya kutokubadilika alafu alipe gharama ya kutokumpenda mwanadamu. Kwa Mungu akawa njia panda. Lakini sasa katika kuchagua kipi ni kipi, Mungu alivyo ajabu, alichagua vitu vyote. Yaani awe ni mwenye upendo kwa mwanadamu, lakini pia awe ni Mungu asiyebadilika. Lakini katika haya maamuzi yote mawili kuna gharama za kulipa, kwa sababu katika kila maamuzi kuna gharama za kulipa. Ni gharama ipi ambayo Mungu angelipa ili aendelee kubaki asiyebadilika, lakini wakati huo amsaidie mwanadamu? Hapa ndipo swala la damu linapokuja. Yaani pasipo kumwagika damu hakuna msamaha wa dhambi. Na jambo la tano ni majibu hayo ya njia panda. Jambo la tano ni majibu ya njia panda. Sasa hiyo damu inapatikanaje? Kwanza ni damu ipi na inapatikanaje? Kwa mujibu wa Biblia, damu hii inatakiwa iwe ni damu ya mtu yeyote asiye na dhambi. Mtu yeyote asiye na dhambi azaliwe katika dunia hii, alafu afe kwa ajili ya wote wenye dhambi. Na kumbuka hapa, damu ya mtu mmoja ingetosha kabisa kuleta wokovu kwa watu wote, lakini kwa sababu tu pia dhambi iliingia duniani kwa njia ya mtu mmoja, yani Adam.
Tatizo linakuja kwamba toka kwa Adamu mpaka kwa Yesu Kristo anazaliwa, hakukuwahi kutokea mtu ambaye hana dhambi, amezaliwa bila dhambi. Hiyo ndio shida kubwa. Na Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 12 hadi 14 inasema wote wamepotoka, wameoza wote pia. Hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbio kumwaga damu. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakupo machoni pao. Kwa sababu hiyo Mungu akabidi yeye mwenyewe auvae mwili aje kama mwanadamu, aje kama mwanadamu ili alipe gharama ya maamuzi yake ya kumpenda mwanadamu, lakini kuilinda sifa yake ya uungu. Na ndio maana alizaliwa na bikira. Maana yake alifanya kitu kinachoitwa incarnation, yaani Mungu ni roho, akaingia akauvaa mwili akapitia kwa mwanamke pasipo mapenzi ya mwanaume, ili ile dhambi ya Adamu isimwambukize. Kwa hiyo akazaliwa bila dhambi, tofauti na binadamu sisi wa kawaida wengine tunazaliwa tukiwa na dhambi tayari. Lakini pamoja na kuzaliwa bila dhambi, Biblia inasema yeye hakutenda dhambi. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 15, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 mstari wa 15 inaelezea kwa nini sasa azaliwe, kwa nini asishuke kama Mungu, kwa nini apitie kwa mwanamke, kwa nini azaliwe mtu wa damu na nyama kama sisi. Inasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Hiyo ndio sababu ya Mungu kuja kama mwanadamu, kwa sababu sisi tulishiriki dhambi katika damu na nyama. Kwa hiyo na yeye ilibidi aje amwage damu kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, na asingemwaga damu akiwa ni Mungu, maana ni roho, inabidi avae mwili wenye damu. Umeona? Ndio maana huyu Yesu Kristo aliyezaliwa miaka takriban 2000 iliyopita katika nchi ya Palestina au Israeli, mji wa Bethlehem, na akakulia Nazareti huko Galilaya, alikuwa ni Mungu, ila watu hawakumuelewa, watu hawakumzingatia, watu hawakumwamini. Na hata alipoonyesha dalili za uungu, watu walisema ya kuwa anakufuru. Lakini yote hayo yalitokea ili unabii utimie. Katika kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 10 hadi wa 11 inasema, alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Na kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 3, Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 14, Biblia inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo Mungu alikuja kwa njia ya Yesu Kristo, lakini watu hawakumzingatia. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 8, Inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwako pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Hili ni andiko pia ambalo linaonyesha kuwa Yesu Kristo ni Mungu, alikuwa ni Mungu, ila watu walimdharau. Na inachosikitisha mpaka leo kuna watu wanamdharau. Katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 17 Biblia inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au usultani au uenzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13 hadi 15 inasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Akishazivua enzi na mamlaka, maana yake huyu alikuwa ni Mungu, lakini akaacha enzi yake ili kuja kutimiza kusudi la kumkomboa mwanadamu. Sasa basi, damu ina nini? Hapa ndipo tunaanza kujiuliza, kwa nini Mungu ang'ang'anie damu? Biblia ina majibu. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11, Biblia inasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zetu. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kumbe katika damu ndipo uhai ulimo. Kwa hiyo damu inapomwagika mbele za Mungu ni uhai umemwagika. Ndio maana Mungu akasema damu. Na kwa sababu ni damu isiyo na hatia ya mtu ambaye hakupasa kufa, basi inalipa gharama za wale wote waliotenda dhambi ambao ingewapasa kufa. Lakini swali linakuja, kama unasema kwamba Yesu alimwaga damu yake msalabani ili kutuokoa sisi, je, na wale walioishi kabla ya Yesu ilikuwaje? Biblia inafundisha ya kwamba Yesu alikwisha kutolewa sadaka tangu ya kuwekwa misingi ya dunia. Na haya ni mambo ya Mungu ambayo kwa akili ya kibinadamu haiwezekaniki. Lakini mwanzoni nilikwambia kwamba Mungu anajua mambo yote. Katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 8, Biblia inasema mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo wale wote waliofuata hakuna hata mmoja atakayesamehewa dhambi zake isipokuwa kwa Yesu Kristo. Na ndiyo maana wakati wa Agano la Kale, kabla ya Yesu, watu walimfahamu Mungu au watu waliomfahamu Mungu wa kweli walitoa dhabihu ya damu kwa ajili ya kujitakasa, na yalikuwa ni maelekezo maalum ya Mungu mwenyewe akitabiri ujio wake kama Yesu Kristo wa Nazareti atakayechinjwa mara moja kwa ajili ya watu wote. Kwa mfano, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21, baada ya Adam na Eva kuwa wamekosa, Mungu aliwafanyia mavazi ya ngozi. Manake ili ngozi iweze kutengeneza damu lazima imwagwe. Kwa damu ilimwagika. Katika kitabu cha Mwanzo hiyo sura ya 4 tunaona Kaini na Habili wanaenda kutoa dhabihu, na tunaona Habili anakubaliwa kwa sababu ilikuwa ni sadaka ya damu.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 tunaona Nuhu anatoa sadaka ya kuteketezwa. Katika kitabu cha Mwanzo hiyo 12:7 tunaona Ibrahimu alimjengea Bwana madhabahu na ilikuwa kwa ajili ya kutoa sadaka za kuteketezwa kwa ajili ya utakaso. Katika kitabu cha Ayubu 1:5 tunaona kwamba Ayubu anatoa sadaka ya kuteketezwa kwa wanaye ili waweze kutakaswa. Lakini pia